Na mimi ndio maana nasemaje, nitakuja kumtoa mtu leo hapa tuamini maishani mwake hapa. Na nitafikiria swala la kawaida. Na tuko hapa hapa dada yangu naangalia. Mimi nakwambia ukweli hapa. Nitakuja kupata hiyo kesi hiyo. Alafu nitashindwa kurudia kumtoa mahakamani pale. Tafungwa. Kweli nakwambia. Hivi una habari kwamba huyu James huyo anatembea na huyu shemeji yangu hapa ndani hapa? Eh? Tena lisivyokuwa na akili. Nyumba hii na nyumba hii kweli. Na yule ni mpangaji wetu. Kwani anatembea na huyu shemeji yangu hapa?
Kuna shida gani hapa? Shemeji yako kutembea na James. Si ushukuru Mungu kwamba shemeji yako umekaa naye, umemlea, amepata mtu amemstiri. Kuna shida gani? Kwanza huyu yule binti kashakuwa mtu mzima. Umeelewa? Ana haki ya kumchagua mtu ambaye anampenda, hata kama ingekuwa ni chumba hichi na chumba hichi, ili mradi wamependana. Mimi haya yanihusu. Umeelewa? Unataka je kuletea mimba hapa wakati anakaa kwako? Mwache naye akaanzishe maisha yake. Kuna shida gani hapo? Kuna shida gani?
Shida ipo dadangu, shida kubwa. Aanzishe familia na ule mtu
Ana shida gani? Si mtu ambaye amemchagua.
James.
Kwani James ana tatizo gani?
Hivi kweli mimi nitakuwa labda sina akili, labda sijazaliwa na mkilisho. Jamani, nimlishe yule mwanamke.
Mm.
Nimnunulie nguo za sikukuu.
Mm.
Aje aombe hela mchezo nimpatie shilingi 2000 kila siku.
Mm.
Alafu baadaye aje kuolewa na huyu mpumbavu. Nakwambiaje dadangu, hilo swala haliwezekani.
Mm.
Nitazunguka, nitachimba dunia nzima hii. Mashimo mashimo tu hapo. Hakuna mtu anaweza kumuoa huyo.
Wewe yule si mdogo wa mke wako. Kwa nini unakuwa na wivu naye? Naomba usiingilie mahusiano ya watu. Acha kuingilia mapenzi ya watu. Tena wewe ngoja nikwambie tu. Mshukuru Mungu yule binti. Sijui maskini wa Mungu alikubali, mlikutana usiku yule binti hata kukuangalia vizuri dada wa watu maskini, mimi namuombea dua tu yule dada. Akakukubali, akakustiri. Maana mdogo wangu wewe hohe hahe. Yaani hapo upo upo tu. Yaani yule binti mwenyewe ikakuchukua akakustiri, unataka ufunge mdomo. Kwa sababu mwanaume una mdomo. Mwanaume una gubu. Jamani, mimi mbona nisingeweza? Kwa hiyo naomba muache shemeji yako na James waendeleze maisha yao. Acha kuingilia vitu vya watu. Fanya linalotakiwa kufanyika.
Hata hizo naongea uelewi. Hata vitabu vya Mungu vimeandikwa kwamba usitamani mali ya jirani yako. Kwa nini James atamani mali ya jirani yake?
Sasa wewe yule utamuoa wewe yule. Kwani kwanza unamuonea wivu? Kwani unamuonea wivu afu yule ni shemeji yako? Kwenye kitabu cha dini hata maandiko yameandikwa, wameambia usitamani mwanamke asiyekuwa mke wako. Sasa yule shemeji yako ni mke wako.
Haya, kama umenikumbusha kwa mwanamke asiyekuwa mke wako, yeye ni mke wake.
Ni wewe ni mke wako yule.
Ndio tumuulize sasa.
Yule James hajaoa, yule shemeji yako hajaolewa. Kwa hiyo ni haki yao wao kutengeneza familia.
Hajaolewa. Si haki yao nani? James atoboi na ama
Unasemaje? Anahama kwenye nyumba ya nani?
hii hapa.
Kwenye nyumba yangu mimi?